Pod. Hii ni sauti ya vijana. Tunaangazia biashara, vipaji, mapambano na mbinu za kutoboa. Hadithi hii inakuhusu wewe. Jifunze, hamasika na amini inawezekana. Mimi naitwa Chuni, sauti ya kitaa.
Usikose kutazama YouthPod kila Jumatano.
Hiyo mambo vipi, kama K kama D, karibu kwenye episode nyingine ya YouthPod, mahali ambapo vijana tunaambizana mawili matatu kuhusu vipaji, biashara na mbinu tofauti tofauti za kutoboa. Kama kawaida, tuko wapi? Tuko the beautiful and amazing Melting Point and I'm your host. Mimi naitwa nani? Mimi naitwa Chuni, sauti ya kitaa. Na siku ya leo tuko na mgeni ambaye ukimuona mchafu mchafu, tunamzungumzia nani?
Mm.
Tunamzungumzia Mr. Brown himself, Madundo 254.
Mm.
Mpaka nunulie mama yangu nguo.
Tayari watu washaruka na brand.
Sitaki.
Madundo, ngoja nawe, mbona mpaka nini kaushe Simama basi.
Who is this? Maye. Wasemaje Sofia, wasemaje?
Pole pole, kwani twateta?
Ongea, nakusikia, nakusikia.
Twateta. Mimi basi nisikilize, mimi ninazunguka kote kulikuwa nakutafuta, mimi sikuoni.
Toka lini? Na mwezi mzima wa Ramadhani umeniacha, uniongeleshi, unitafuti, kisa ni mfungo. Onieri.
Niangalie basi, simama basi.
Ongea, wasemaje? Sitaki mazoea.
Sawa basi.
Sofia, sitaki mazoea mimi.
Yeah.
Niaje bro?
Poa poa sana.
Uko fiti?
Alhamdulillah niko poa.
Mzee, mbona unaleta mtafaruku bwana? Unaleta mtafaruku bwana.
Dalili, mimi niko poa.
Karibu pod mzee.
Eh,
It's been nice having you.
yeah.
Mashabiki wamekuwa sana kukuita sana hapa na kwa nguvu za Mola tumeweza kukutana leo na so tunaku appreciate sana kufika hapa.
Mm. Mm. Mm.
So how was your journey by the way kufika hapa? Nini?
Ah, ilikuwa na mambo mengi lakini nimejitahidi nikasema lazima nifike ni waweze kuongea na mashabiki zangu na lazima pia mashabiki zangu wanijue. That's why nimefika kwa wakati. Yeah.
So tuna appreciate pia. So Madundo ndo majina yetu ya kitambulisho ama majina kamili kwenye kitambulisho nini?
Yeah. Ah, kwa majina mimi nafahamika kama Juma Madundo. Yeah, na Madundo ni jina la babu yangu. Yeah.
Somsom ama la
Ah, ni jina tu la babu yangu yani ambalo I used to use kwa sababu nalipenda, lina uzito ndani yake.
Okay.
Yeah.
Na Madundo, Juma Madundo ni watu wa wapi exactly?
Ah, ni watu wa Mwabungo mostly sana huko sehemu zinaitwa Muhaka.
Muhaka.
Yeah, huko ndo chimbuko linakotokea.
Okay.
Yeah.
That's good. Sasa mwanzo mwanzo elimu yako, kukua kwako, ulikulia Mabungo na pia ukasomea Mabungo ama?
Mm. Yeah, mi nilikulia Mwabungo, nikasomea Mwabungo Ganja la Simba Primary, nikaenda high school Kinondo Secondary. Then nilivyomaliza hapo ndo nikaanza kutafuta maisha.
Kutafuta maisha.
Yeah.
Sasa ukuaji wako wewe wakati uko hapo Ganja la Simba, Kinondo, hizo area zako, ulikuwa tayari ushaanza mambo ya comedy ama ulikuwa unajihusisha na nini wakati huo labda?
Ah. Ah, sikuwa natumia comedy. Sema after high school nikaenda nikasomea kwa sababu comedy ni kitu ambacho kilikuja tu juu kwa juu. Yeah, lakini at first mi nilianza kama mechanic, nikaenda mechanic nikasomea, after mechanic nikaona bado, nikaenda tena college nikasomea mambo na air condition refrigeration nikamaliza. After there sasa, wakati nikiwa high school nikajiona kuna vitu vinakuja tu natural. After there vika catch up, nikawa kabisa comedian, nikawa nafanya vitu vile nafanya sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sasa hii comedy wakati ulikuwa unaanza mwanzo mwanzo, ilikuwaje?
Mm. Mm.
Lini uliamua kwamba mimi saizi sitaki kuwa tena fundi wa refrigerator, sitaki kuwa fundi wa air conditioning, nataka kuwa mtu wa art, mtu wa comedy permanent?
Mm. Ah. Ah, mwanzo mimi nilikuwa mchekeshaji toka nikiwa high school. Mimi nilikuwa ninaweza ongea kitu class watu wakawa fun. Nisipokuwa class watu wameboeka. Nikiwa class watu wanapewa, yani wanapenda. Yeah, so unapata shule pale ilikuwa nikikosekana watu yani hawako happy. Nikiwa pale shule nzima itajua Madundo yupo. So nilijikuta kama kipaji ambacho niko nacho. Alafu pia imani yangu inaniambia kwamba you are a big person. So from that day nikawa naifanyia kazi career yangu. So nilivyomaliza high school hivyo nikakaa nyumbani ndo nikaanza sasa kutrain. Kuna shule nyingine huko Kwambani Kuna sehemu tu kama hivi nilikuwa naenda kufundishwa fundishwa. After then nikaanza kupractice sasa mimi mwenyewe. Kupractice nikawa fanya content tofauti tofauti. Mpaka ndo nikaja nikiingia kwa Madundo. Wenye wanamjua sasa, lakini ukiangalia nyuma nimefanya vitu vingi tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Na comedy pia ulianza na the same name Madundo ama kulikuwa na jina lingine hapo mwanzo?
Yeah, mimi jina langu lilikuwa Madundo toka naanza mpaka sasa hivi.
Yeah. Okay.
Yeah.
So mwanzo wako kwenye comedy, kwa sababu industry iko tofauti, kwa mfano kuchekesha shule si kama kuchekesha sasa ulimwengu mzima. So mwanzo ulikuwaje kwako binafsi?
Ulikuwa mgumu. Ulikuwa natumia nguvu nyingi kuchekesha watu kwa sababu sikuwaijua kwamba comedy inataka nini. By the time nikaanza kuingia kwa game vizuri, nikasettle akili yangu vizuri, nikaanza kusoma game inataka nini, haitaki nini. So after there nikaanza kuwa pia naangalia wenzangu wanafanya nini, kitu gani amekifanya mtu mpaka akachekesha kwenye video. So I tried pia kuunderstand kitu gani kwenye video kinatakikana, kitu gani hakitakikani. After then nikaanza sasa na mimi kuanza kuchekesha watu kufurahi na wakawa serious, wanaanza kunifuatilia. Lakini that time nimepitia a lot of things mpaka kuwa Madundo.
Okay.
Yeah.
So mwanzo haukuwa rahisi kwako.
Mwanzo si rahisi. Sehemu yoyote mwanzo si rahisi. Mwanzo ni mgumu. Mpaka uje watu wakuzoee kama Madundo, huo umetumia pesa, umetumia nguvu na umetumia effort nyingi sana mpaka kuwa wewe.
Okay.
Yeah.
So brand haiji hivi hivi.
Haiji hivi hivi. Na ikija hivi hivi haikai.
Kweli.
Ni uitafute kwa nguvu nyingi ndio iwe yako. Yeah.
Sasa ni content gani ambayo ulifanya ambao unahisi kwamba ilikuwa kama blueprint kwenye maisha yako ya comedy, yani kama vile hiyo ndio ilikufanya kama uka blow, like ndio mtu kuna mtu anaitwa Madundo, kuna mtu anaitwa Madundo. Ilikuwa content gani hiyo labda, ama kuna kipindi fulani unahisi kwamba kilikuwa muhimu sana kwenye kipindi yako cha maisha yako ya comedy?
Content yangu ya mwanzo ambayo ilinipa nguvu ni content ambayo ilikuwa nikifanya Mama Lao na Mwatitika. Ile ndio ilikuja tuka take over the game. After there ikawa ndipo kila mmoja anajua Madundo, anajua Mwatitika, anajua Mama Lao, anajua Madundo, anajua Mwatitika, everyone. Yeah, tulinuka watatu. So I think that time ndio content yangu ya mwanzo kabisa ambayo nilikuja nikifanya Mama Lao ndio ilikuwa best. Ikawa kila mmoja amenifahamu through content yetu ya mimi na Mama Lao. Yeah.
Sasa tukiongelea hiyo trio ya watu watatu, Mama Lao, Mwatitika na wewe, shangazi alafu mtoto wa shangazi alafu Mwatitika alikuwa ni jirani ama ni nani? Mwatitika alikuwa ni mzee wa kijiji.
Atika ni mzee wa kijijini.
Sasa mbona ile kwa kuvaa manguo kama eleweki, kama uko mtoto fulani wapenda mchele nini, ni discuss ama
Ile I plays kama accent ya watoto, venye watoto wanaishi. Watoto ni watu ambao mwanzo ni wachokozi, hawaheshimu watu wazima. Yaani ilikuwa content ya kuhusu Mijikenda. So by the time ikawa imefika, I need to have money pia.
Kweli.
Sasa nikawa sina otherwise ila kuacha kile ninachokifanya ni brand myself na mimi pia niwe in another class. Una influence watu, unafurahisha watu, lakini kiupande mwingine ni content nzuri lakini ambayo haina mazao. Unafurahisha wanyonge wenzio.
Ni kweli. So wewe unahisi kwamba zile content zilikujengea kama zilikuletea kama audience kwanza?
Yeah. Zile ndo ziliniacha watu wakaelezeana. Hakuna mtu fulani, mtu fulani fanya vizuri that time kupitia content yangu mimi na Mama Lao. Wasingenijua through ile content.
Okay.
Ile ndio iliniacha watu wengi wakanifahamu Mombasa, Kwale, kila mahali.
Kweli. Okay. So unamzungumziaje Mama Lao leo hii? Mtu akiuliza Mama Lao umuhimu wake kwenye maisha yako ya career, utasemaje?
Mama Lao ni mtu kama ngazi kwangu. Mama Lao ni mtu muhimu na amenionyesha vitu vingi ambavyo yani namchukulia kama mama yangu. I respect. Namheshimu sana Mama Lao. Yeye ndo amenipa funguo, yani amekuwa kama funguo kwenye maisha yangu. So huwa always nampa shout out sana.
Kuhusu Mama Lao na Mwatitika, ilikuwaje? Nani alitafuta mwenzake?
Mimi nilitafuta Mama Lao. Tulitafutana maana mimi na Mama Lao tulipatana tukafanya kitu. Kikawa kimefanya vizuri kidogo. Alafu tukapatana tena that time kikafanya wonderful.
Okay.
So tulivyofanya ndio Mwatitika akanitafuta kwamba bro, anataka tufanye kazi. Wakati na huo alikuwa amefungua sasa account yake imebaniwa. Nikabidi na mcheck tukaja tukafanya kitu. Mwatitika alinitafuta, mimi nikatafuta Mama Lao.
Okay. Na the current situation ikoje, na labda tunategemea kazi kutoka kwenu watatu tena?
Yeah, alikuwa tumepanga after Ramadan we can have something different. Yeah.
Wewe unahisi kwamba kwa mfano mtu anaanza, kijana ambaye anaanza, Umuhimu wa kushikwa mkono huo mnajisikiaje? Kwa mfano mtu amekushika mkono, unahisi kwamba huwa ni kitu bora sana, ni kigumu sana kukipata wakati mtu anaanza?
Nategemea umeshikwa mkono na nani. Na pia kushikwa mkono huwa si vizuri, kwa sababu mtu akishakuachia hivi hujui utaenda kwa nani, ndio unaanza kurudi chini. Lakini vizuri mtu anakupata uko kwenye mambo yako, huwa mtu ni ngumu kukuharibia. Lakini mtu akikushikia hapa chini akikupeleka juu, huwa ni sawa na kwamba amekushika hivi, atakuwa akikuachilia hivi unaenda chini. So ni ngumu sana ukiachiwa ujishikililie, kama umezoea kushikililiwa utarudi chini. Lakini ukijifundisha kujisimamia, hakuna kitu kinakuwa kigumu kwako, kila kitu rahisi.
Kweli.
Yeah.
Na pia mashabiki baada ya kupost kwamba nitakuwa nafanya na Madundo, watu wengi wamekuwa na comments kwamba fanya umuulize kuhusu Mwatitika pia. Mbona siku hizi tulikuwa tumezoea hiyo combo kwamba tukiwa na Madundo tuna Mwatitika, tukiwa na mzee wa kijiji tuna, mbona ni kama saizi hatuwaoni tena? Je, wako sawa? Na kama wako sawa, je, tunategemea labda kazi mbeleni nini wafanye tena?
Yeah, kazi tunaweza fanya. Sema I'm working for the collaboration sahi. Mimi kitu nafanya huwa ni collab tu. Sifanyi content sana za kwamba eti natafuta fame, bali natafuta a lot of people who are engage, wanione. I need new customers on my shop. So sio kila wakati you think about Kwale people, Mombasa people, Msambweni people.
Yes.
Lazima ufikirie about going international level.
Kweli.
Si kila wakati utaniona kwa content yangu nimetia Kidigo. Si kila wakati utaniona kwa content yangu nafikiria tu just Kidigo Kidigo. Lazima ni mix. Saa zingine pia kizungu kinahitajika kwenye content yangu. Level ikipanda lazima upande nayo. Umeona? Si eti kwamba every time Wakwale wanaonekana na Wakwale, kila wakati nipo na Wakwale.
Kweli.
It's good. Lakini kuna muda pia I need to engage with other people. Kwa sababu kila mmoja ana connection zake.
Kweli.
Na whenever ukiwork for the collaboration ndio watu wengi wanakuona.
Kabisa.
Wewe na followers wako, mimi na followers wangu, mwenzio na followers wake, yule ana followers wake.
Exactly.
Nikishafanya na wewe kuna watu ambao walikuwa wanijua watanijua.
Kweli.
Nikishafanya na huyu kuna watu ambao walikuwa wanijui kwake, wake walikuwa wamjui watamjua, wake watanijua.
Okay.
So we call it collaboration. It's good.
Collaborations. Yes, exactly.
Si kila wakati tunaonekana na wenzio wale wale watu. Sema sisi Wakwale ndo tuko na tabia na Wacoast. Tumejilock, hatutoki. Na mimi si wa kokote. Mimi nafanya kazi na yoyote sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sasa Madundo amekuwa mchekeshaji shule, amekuwa akiact na Mama Lao, lakini saizi ameanza kupata fame. Unaona, so how is life after fame?
Life after fame is so hard. Ni maisha magumu. Maarufu mwanzo naweza sema katika kama kuna kazi ambayo ni ngumu duniani ni umaarufu. Maarufu ni mgumu, maarufu ni ushetani. Wowote maarufu ni ushetani kwa sababu mwanadamu hana sifa hiyo ya ufamous, hana sifa hiyo. Sasa umaarufu anaita kipaji, lakini naweza sema 99% ni ushetani. Yeah, umaarufu sio rahisi kama unavyofikiria. Unaweza kukuacha ukaishi maisha ambayo sio yako, unaweza kukuacha unaendelea kwenye mwendo ambao sio wako. Yaani unakupa wakati mgumu maarufu.
Ndio maana kuna mwingine pia alicomment siku nyingine kwenye content yangu kwamba kakaangu kitambo ulikuwa na zigda, siku hizi huna.
Kwangu mimi. Yeah. So wengi wana comment vitu vingi, lakini mtu akiswali si lazima kwamba ajioneshe. Umeona? Lakini au maarufu bro, unataka subra, unataka every time you need to be close to God.
Kweli.
Lakini ukisema una side tu kidogo unapambania life, bro, umaarufu ni among, yani kazi ngumu duniani, umaarufu number 1.
Kweli.
Umaarufu na kuweka mbali na Mungu, umaarufu na kuweka mbali na familia, umaarufu na kuweka mbali na wenzako. Ujisikie pia kukaa na watu, watakwambia nini?
Okay. Lakini pia watu wanasema kwamba hata kina sisi tunaona life after fame iko tofauti.
Yeah.
Madundo Brown saizi ana vishavu vizuri. Nuru utaiona vizuri bwana. Madundo Brown tena mzee ni mtu wa mjini, avuki feri na miguu. Sasa tunaona, je, kuna advantages zozote ambazo zinakuja na fame pia?
Yeah, advantage zipo nyingi tu sana kwa sababu sasa hivi imekuwa kama source of income yangu, yeah, through my contents. So I think kwamba kuna muda mwanzo nilikuwa naanza content yangu kwa ilipi.
Okay.
Nilikuwa na push tu kitu. Sijui nitalipwa wala sitolipwa. Lakini ukiangalia content ni kitu ambacho imenifanya mambo makubwa sana in my life.
Okay. Kweli.
Mbali na venye ambavyo watu wanafikiria. So I think fame inakuwa mambo yako yanakuwa rahisi. Labda wewe ulikuwa utang'ang'ana ukifika mahali hey, lakini mtu kama akiwa fame kama Diamond ama nani akishafika pale akisema tu mimi nimekuja hivi hivi na hivi, yeye apitishwa hata usiku muona. Lakini anaingia. So fame inakupa urahisi wa mambo. Yaani vitu haviwi vigumu.
Kweli.
Hata sasa unaweza amua nataka niende Dubai huu mwaka. Zamani nilikuwa natamani kwenda Saudia kufanya kazi. Lakini sasa naweza amua acha niende zangu Dubai tu nikashinda. Naweza eka pesa yangu na nikaenda kesho na nikaenda zangu.
Uko serious?
Ah. Sasa Dubai kwani wa? Mimi huchukua flight nikaenda Tanzania wapi nikakaa nikaenda wapi. So I think ni kitu chochote simple. Umeona, kwa sababu fame need for you to explore. Umaanishi kwamba wewe ni maarufu basi umekuwa locked. You need to switch, uko Uganda, uko wapi? Diamond unamuona wala uko wapi? Hivyo ndio inatakikana. It's not matter of kujilock.
Kweli. Okay.
Brand huwa haipandi.
Kweli.
Yeah.
So wewe unahisi kwamba wewe kama brand, kwa sababu mimi na wewe saizi vile nakuona movies zako unachukulia kama brand. Kwanza nikuulize, una management?
Yeah, I have my name management nayo.
Uko nayo?
Ah.
So mtu akitaka deals na wewe lazima kuna watu awapitie kwanza, aongee nao nini na nini.
Yeah.
Na sasa kama unavyoona, kama ulivyosema, kama ni brand size, muonekano wako venye unavaa nini na nini. Unahisi what makes you unique from other content creators wa hapa Pwani?
Mi mwanzo natembea, cha mwanzo mi ni explorer, alafu mimi sina ushamba wa pesa. Mimi naweza shika pesa yangu na hakuna yote asijue kwamba mi nina pesa. Alafu cha pili, I work for the mostly sana mimi I work for the collaboration, mbali na wengine. Wengine hawafanyi hivyo. Ukiangalia watu wana just fans wale wale, likes zile zile, followers wale wale, hawaongezeki. It's because fame yake amelock. Lakini ukiangalia mimi nimefanya collab na watu wengi Kenya, Tanzania nimefanya nao, mbali nao ma content creator wengine.
Kweli.
Umeona?
Kweli.
Mimi ukiangalia yani nimefanya vitu vingi mbali na hao wengine.
Kweli. Kweli.
Mimi sijaridhika. Mimi kila siku niko one. Wao kila siku wako 100, washafika 100, kila siku niko one.
Okay.
I challenge them kila siku.
Okay.
Wao ukiangalia hata kama pana mtu ambaye yuko busy shooting content, naona ni mimi tu.
Kweli, eh?
Wengi wao we just for the adverts, adverts, adverts kila wakati.
Okay.
Tunachokesha mashabiki. Shabiki pia anataka enjoy saa zingine. Umeona tumebase sana kwa advert za maduka. Yeah.
Sasa kuna content creator mmoja pia alikuja hapa bwana. Tukapiga story, lakini akasema kama ni mkubwa utakuta mtu yasema ni mkubwa lakini video zake bado zina nembo ya TikTok pale juu, ya CapCut pale juu. Na mtu yajiona mkubwa. Hakuna content mkubwa hapa Kwale.
Mi nasema hivi, narudi pale pale mwanzo. Hatushindani. Sote tunafanya content na malengo. Lengo ni moja tu, kubadilisha maisha. Lengo sio kuonekana katika social media. Tukija kwa field hatuna maendeleo yoyote. That's not fame. Umeona? Wewe hata ukiona kwa video yangu pale nina lebo ya kwamba imechukuliwa na TikTok. That's my work. Umeona? Mimi maarufu wangu ulipofika ni pakubwa.
Kweli.
Think about your fame, think about your plate first. Jifikirie sahani yako ikoje. Usinifikirie yangu.
Kweli.
Mi yangu ishajaa yangu. Yako je? Umeona? Mi si mkubwa, lakini alhamdulillah wale mashabiki wanaonifuatilia ni wengi.
Kweli.
Wafikisha wale. Umeona? Video yangu kuwa na lebo ya CapCut, mi sishughuliki. Mi bora ninashoot video yangu, naiedit, haitukani, inaelimisha, naipost. Kwani kuna chengine? Ama nashindana na watu? I'm not there for a competition. Hivyo hivyo tosha. Umeona? O kama wanasema ina CapCut na that's nonsense. Watu wanaangalia pesa imeingiza nini? Mimi nikipost hiyo video anayosema yeye Facebook kwa siku moja anaweza pata dola 100. Yeye amepata ngapi?
Okay.
Si umeona? Yeye anafanya kwa ajili ya kuonekana, mimi nafanya kwa ajili ya pesa. Watu tofauti.
Okay.
Yeah.
Now talking about collaborations kwanza, wewe na Sofiron mmekuwa mkifanya sana kwa muda mrefu content za kwa pamoja. Kombo yenu ikoje? Kwa nini Sofiron?
Mwanzo Sophie ni mtu ambaye yuko available. Content ni kama kazi zingine. Kazi inahitaji availability. Sophie ni mtu ambaye anajitolea. Alafu Sophie ni mtu ambaye hana kiburi kwenye kazi. Sophie kimwambia fanya hichi, hata kama amekosea atarudia. Ana ule ukubwa kwamba mimi nina followers wengi. Sophie atarudia. Alafu Sophie Ni mtu ambaye unaweza muita ukamrekebisha kitu akarekebishika. So I think Sophie ni mtu ambaye ana haki zote kufanya naye kazi. Kwa sababu Sophie hakuna siku ambaye alafu Sophie anaweza fanya kitu kamkataza akaelewa. Sophie si mshamba wa umaarufu. Hatuna mwanaweza maliza hata wiki anafanya tu vitu vyake simple, just anakuwa focus na sanaa. Lakini ukiangalia madada wengine, yeye ni salonist, yeye anasomea catering, yeye ni content creator, yeye muuza madhera, yeye yani duka moja amelijaza vitu vingi. Ukiamua kuwa content creator, kuwa content creator. Mimi nilisoma lakini certificate zangu ngaziweka mwanzo. I work for this.
For focus.
Umeona? Zile nikaacha. Nishaenda mpaka kabisa mpaka macollege lakini nikaacha. Nikasema acha nifo
Focus.
So mtu anaona tu ni easy. Mimi nimetumia pesa nyingi mpaka watu wanamuona Madundo, watu wanaona si upu, lakini I use a lot of money.
Kweli.
Lakini watu wanaona tu it's simple. Sawa, make it simple iwe.
Anasema simplicity is the hardest thing kwanza. Lakini pia recently umekuwa ukifanya kazi na ma undergrounds wengi. Kama saizi umekuwa sana sana na vijana wa pale Wanzenza pale Mkwakwani pale kina Nigafila, kina Lapozi. Kwa nini wao?
Kwa sababu ya kitu ambacho nilikuwa nakileta kinalingana na wao. Mimi waliniomba collab kwa muda mrefu sana. Lakini I think time pia huwa kila kitu kinaenda na time.
Kweli.
Diamond anaona wasanii wengi sana. Kila mmoja anaomba collab naye. Lakini sasa kiangalia huyu sasa Diamond si yule msanii kwamba anaweza amka toka umemuita collab akwambia njoo section. Lazima atatulia, acheki melody yako, angalie melody pale mimi naweza fix. Hii ngoma ikahit. Umeona Diamond akaingia. Lakini akaangalia ngoma yako hata lingani na wewe, mimi nitafanya na wewe bro. Una followers 1000. Mimi sasa I am not for the fan base kutafuta maarufu. Umeona bwana?
Yes.
Lazima niangalie kitu gani nitapata through jamaa. Engagement gani atanipa? Standard, kwa sababu on my standard niko East African sasa hivi.
Yes, exactly.
Sipo Kwale, sipo Mombasa. Ukiangalia comments zangu na kufuatilia kutoka Rwanda, kutoka Zanzibar, kutoka Dar, kutoka wapi wapi, everywhere. So it means nimekuwa international.
Kweli.
Umekuwa sasa hapa lazima nijue kwamba siangaliwi Mombasa. Naangaliwa East Africa nzima. Lazima make creativity to be high. Umeelewa?
Exactly.
Si vibaya mimi kufanya kazi na mtu wa chini wala si dhambi. Lakini pia lazima nichague nani. Kwa sababu bro, saa zingine kwenye maisha yetu tunafeli kwa sababu moja.
Yes.
Kila rafiki unataka awe rafiki yako. Kila mtu atakayepatana naye unataka awe rafiki yako. Saa zingine lazima uthink kwamba huyu nikimweka rafiki nitanufaika na nini? Umeona? Imagine sisi wa Afrika tuna tabia moja. Una list ya kwa contacts una watu 10,000.
Yes.
Lakini ukishikwa na shida hakuna hata mmoja ambaye anaweza kusaidia pale na 10,000. Hakuna. Alafu wewe unasema kwamba umeinvest, umeendelea wapi? Lazima at least on your contacts wao ni watu ambao unaweza saidiana nao ukiwa na shida. Wote maskini kama wewe bro. Ndavi hayo msina wangu. Sasa ungwa nini? Sasa imebaki wale kwenye simu zetu watu ambao wanatuomba sisi. Badala at least kuna muda, wewe Madundo vipi? Uko wapi? Chukua tenga mbili hizo. Kama unaye niambie mmoja, anaweza kutumia 5,000 tu.
Mimi binafsi ninao.
Au useme unao, ongea kiubinadamu. Una. Amke tu kutumia 5,000 nani?
Kweli, ngumu.
So kumaanisha you are under, bado uko chini sana.
Kweli.
Umeona, lazima tu change friends, lazima tu engage with other people.
Kweli.
Umeona, si vibaya, lakini lazima tusome.
Yes.
Umeona?
Yes.
Yeah.
Na talking about social media bwana, wewe ndo content creator pekee kutoka Kwale na Pwani anayekuwa followed na Zuchu. Na pia uko na ukaribu sana na rapper kutoka Tanzania anaitwa Bando MC. Kumaanisha kwamba tuna uwezekano saizi Madundo pia akahamia TZ sana. Safari zikawa nyingi kwenda huko.
Yeah, hata anytime nitakuwa huko. Sema sisi kama content creator wa Mombasa, Kwale, wapi tunafeli sehemu moja. We just base in TikTok. Yeah, sisi. Kiangalia wanakupa challenge.
Yes.
Angalia mtu yoyote kutoka Pwani, Mombasa, hapa hapa Coast. Ukipata watu 10 wenye followers 100K Instagram, njoo nifuate.
Hiyo nayo haina tashwishi.
Umeona?
Hiyo haina tashwishi.
Ukipata watu ambao wana above 50 Instagram na wana followers 400,000 500,000 TikTok, njoo niambie yuko.
Tengine hatutembei. Umeelewa?
Mhm.
Hicho narudia. Hatutembei, hatujui kutumia hela.
Kweli.
Tunataka pesa tu tufanye advert shilingi 5,000 tulipwe, 6,000 tulipwe, hivyo ndio tushafanya kazi.
Mhm.
Bro, wewe ni mahali na 6,000.
Okay.
Wewe ni mahali.
Mm.
Umeona?
Mm.
Mtandao unahitaji consistency, unahitaji engagement ya nguvu, unahitaji consistency kali. Na unahitaji huu unarusha vitu vyako sehemu tofauti. Si kila mmoja yuko TikTok.
Kweli.
Si kila mmoja anapenda Instagram, si kila mmoja anapenda TikTok.
Kweli.
Sasa hawa si kila mmoja, kisha unawashika kwa kila njia.
Kila njia.
Ikiwa mtu hapendi TikTok unamshika na Facebook. Ikiwa mtu hapendi Facebook unamshika na Instagram. Ikiwa mtu hapendi Instagram unamshika tena na TikTok.
Mm.
Ndio ile fan base inakuwa tofauti.
Kweli.
Lakini watu wa huku wamezoa best TikTok, Facebook only.
TikTok, Facebook.
Bro, utagrow lini?
Mzee uko na hasira sana kidogo, lakini usisahau kwamba sisi tuko na Madundo leo anapiga piga story. Jamaa ako na vision sana lakini pia ana hasira, lakini si majigambo. Mimi nadhani kwamba whatever is talking is talking facts and just facts, na hatuwezi change the narrative mwisho wa siku. Lakini tusahau kwamba nyuma ya kamera ni kina nani? Ni 8 and 8 Studios, wakali wa kufanya coverage. Kwa mfano uko na mazishi, uko na event yoyote, uko na harusi, 8 and 8 Studios ni wakali wa mambo kama hayo. So make sure unawacheki Instagram 8 and 8 Studios, TikTok 8 and 8 Studios kwa ajili ya shughuli zako. Saizi Ramadhani ishaisha, so mimi najua maharusi ni mengi, so make sure unafika hapo 8 and 8 Studios. Na pia unaweza sema kwamba mimi nimeangalia YouthPod, nikaona kwamba nyinyi mna advertisement pale, unaweza fanya discount kubwa sana kwa ajili yangu mimi kama shabiki wangu, unaona. So tukirudi tena kwa Madundo kidogo, mimi nitakuregesha nyuma. Kwanza mimi kuna msanii hapa alikuja anaitwa Romansa. Nadhani mimi najua ni marafiki sana na mnatokea mtaa mmoja. Nilimuuliza swali, kuna msemo wenu pale unapenda kutumika, mamuriga mabungo ganazienda genye. Huu msemo maana yake haswa ni nini? Maana alisema maana yake kuna maana nyingi. Wewe binafsi wewe unaelewa vipi?
Mi ninavyoelewa, wanamaanisha sisi watu wa Mabungo ni wavivu. Yaani tushazoea vitu vyetu vya jifanya vyenye. Yaani tulichoka. Yaani watu ambao tulichoka, alafu pia hatutaki kusumbuliwa. At least yule mtu ambaye amechoka ni unaweza mwambia. Lakini sisi andamanya mwenye.
Mm.
Gaendeni ama garicheni.
Mm. Mm.
Umeona? Yaani sisi ni watu ambao hatujali.
Okay.
Umeona?
Okay.
Na kweli si uongo. Sisi ni watu wa Mabungo, 99% ni wavivu, si uongo.
Mm.
Na pili, wengi wetu hatujali. Hatujali rorosi.
Wavivu na mjali roros.
Hatujali. Kiongozwa na mimi mwenyewe. Si mimi mwenyewe ni mvivu alafu sijali. So huwa I think kwamba ni misemo ya watu wa zamani ambao walikuwa wanaelezea, yani kutaka kuelezea mahali ama watu wa mahali walivyo.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Wana ile kwamba sisi twafanyiwa na wanawake sana.
Mm.
Hatujishirikishi kwa vitu tofauti.
Mm. Sasa Mwabungo bwana imekuwa ikibezwa kwa muda mrefu. Lakini ukiangalia size game wa size ya content creation and that, Mwabungo ina expose nyingi sana. Kuna nafasi kubwa sana. Ukizungumzia wewe mwenyewe ni kutoka Mwabungo na kuna wengineo wengi.
Sana.
Mbona wajua kutoka Mwabungo, kumaanisha Mwabungo ndo kitovu cha arts and creativity hapa Kwale.
Mwabungo. Wazee sema, lakini najua Mwabungo tuko wengi. So kumaanisha sisi ndisi wenyewe wa sanaa. Au kama wapo wapo, lakini sisi hapa Mwabungo ndio kitovu cha sanaa. Yeah.
Lakini pia licha kwamba nyinyi ndio kitovu cha sanaa na mko wengi. Pia kuna jamaa mwingine ambao unasikia mwapigana naye vikumbo. Kwamba ukiona mtu wako unamchukua, ukipiga simu yako unataka kumchukua, lakini mwisho wa siku mwenyewe apiga hatua. Wewe hili jambo unalizungumzia vipi?
Mimi bwana, mimi kitu ufikiria ni kwamba kila mmoja na riziki yake. Kila mmoja riziki yake, alafu cha mwenzio au usikitamani.
Mm.
Huwezi jua mtu anakihandle vipi.
Kweli.
Alafu kwenye maisha likuepukalo lina kheri yake.
Ni kweli.
Huwezi jua yule mtu mbeleni angekuja kukufanyia nini.
Mm.
So mimi huwa mtu hataki chukua karakta wangu ama mtu yoyote, huwa namwachia aende.
Mm.
Kwa sababu pia ameniondolea mizigo.
Kweli.
Kama ameona anaweza brand na brand. Lakini pa mi siwezi tamani msanii wa mtu. Ah, siwezi.
Lakini mna mawasiliano mazuri na yeye?
Nani? Mbona sikuelewi? Huyu vipi huyo? Nani?
Lakini pia nakuona Madundo apenda penda shida sana, maana juzi mzee uko na ni Rashid nani yule unafanya yote Green Light?
Rashid.
Ni Rashid, yes. Unamwambia bwana Coast, wasanii wa Coast hawana hela. Na sio kama hawana hela tu, hawashindi content creators kuchapa hela.
Na kweli.
Mtu ya post YouTube peke yake, ambia nenda YouTube, nenda YouTube, views 100,000, sijui nini, a lot of things. Why kwanza, why wataki wasanii wa?
Mimi sababu ya kuambia wasanii wa Mombasa hawana hela ni kwa sababu moja. Angalia nyimbo za Diamond. Diamond hatoi video, nataka kupatia funzo. Diamond hatoi video kwenye nyimbo, akitoa nyimbo yake anatoa audio. Mwanzo audio na trend ndo atoe video. Unajua kwa nini? Wakati naua nyimbo ashai post Audiomack, ashai post Spotify, ashai post Boomplay. Hizo ndo apps zinazolipa.
Kweli.
Baadaye Boomplay na Audiomack zikishaanza kumlipa, zimemlipa, ndio anashoot video. Si mjinga. Lakini njoo kwa wasanii wa Mombasa. Kesho video tuna drop saa 10. Fikeni YouTube muka watch. YouTube itakulipa nini? Mwanzo hawajui kujimarket wasanii wa Mombasa, ifiwafikie, hawajui kujimarket. Si hatuna shida, mimi nitakusikiza wewe, ukimaliza upepo wako utaenda. Umeona? Walikuwa wasanii wangapi?
Wengi.
Everything ambacho watu tunakifanya katika sanaa lazima tukifanye kwa malengo ya kubadilisha maisha. Shabiki anayekusupport pale nje hataona raha kama ukimuona mahali umuombe wewe pesa. Shabiki pia anataka wewe one day u create awareness, mimi siku fulani natoa misaada.
Kweli.
So kila wakati wasanii wa kwetu tunawaona mwanzo, wasanii wazuri, mziki wao ni mzuri, tunaupenda, lakini ukifanya hivi wanalisha mameneja, wanavisha mameneja, wanalishia familia za mameneja. Wenyewe ukiwaangalia wanaishi kwenye vijumba vya marenti mpaka lini? Sasa wanaumizwa, lakini ukiwaambia wanaona kama na wakejeli. Mimi sina shida, hata akisema nani unfollow bro, mimi nitakula. Kwa hiyo hapo nilikuwa nala TikTok, silikuwa nala. So one thing I want to assure them ni kwamba lazima waamke, lazima waamke. Sanaa ni kitu cha about short time. Kulikuwa kuna kina Kanumba na kina King Majuto na kina Feruzi na kina nani, kina Berry White, juu kina nani, wako wapi?
Kweli. Kweli.
So it's your turn, itumie vizuri. Umeona? Kuitumia vizuri, ajaribu kuuliza ushauri, soma comments za mashabiki, have time. Shabiki akifanya challenge, make sure that you repost the video, share the video.
Kweli.
Shabiki kesho atarudi afanye challenge.
Ni kweli.
Wanalalamika hawasupporti kwa challenge. Challenge yenyewe ukifanya wa comment, awa like, awa share, yani watu tu.
Ni kweli.
Sasa mimi nitajisumbua fanya challenge za watu wako za kazi gani?
Itakuwa ngumu.
Za kazi gani itanisaidia nini? Diamond kabla atoe nyimbo anaeka budget yake. Kila content creator anampatia 10,000 za Kenya. Fanyie challenge. Yeye sio kwamba ana pesa, lakini anajua kuinvest kwenye mziki. Biashara bila investment ni ipi ambayo itaenda?
Hakuna.
Biashara ni kama tomato, unajua zikiharibika kuna 500 nitaongeza tomato zingine.
Kweli.
Wewe biashara waitoa tu, ataka pesa tu, lakini hutaki kuinvest. Who are you?
Lakini kuna wasanii si labda pia wanafanya vizuri kina Eko.
Hakuna, nakwambia achana nao.
Eko.
Mimi kinajaribu kuambia usitaje watu kaleta majungu. Mimi kinajaribu kuambia pale nje wasanii wote wa Mombasa wasipochunga watapiga mziki, wataenda na hakuna mahali wataenda. That's a sure man nakupa. Kwa sababu gani? Wanafanya mziki kwa ajili ya umaarufu, si kubadilisha maisha yao. So hiyo wapostie, waambie wasipochunga watapiga mziki, watavaa mabotiki, watatembea na magari makubwa, after there watalala. That's a sure man nakupa. Sisi makontent tuna shida. We are funny people, my friend. Watu watacheka siku mbili, lakini nawaambia hivi, mziki na content very different things. Bila investment huendi mahali. Kila siku utapiga show mabaa za 10,000 kwa 10,000 uende zako. Hiyo nakupa. Kama kuna msanii ambaye ashafanya show Mombasa kalipwa 500,000, hapa niambie nani? Diamond muite, Jay Melody muite. 5 seconds hizi hizi aje aimbe tu 5 minutes umuone ampata pesa ngapi? Kwa sababu hawana impact wanayoleta katika community. Ani ni bank angalia show ya kazi gani?
Ngumu.
Sasa alafu pia they don't know how to market themselves.
Msanii anaenda kupiga show bako mimi nishaienda show ya mtu nikapita mahali banka aona show yafanywa pale ni watu 20 tu ba. Alalalalala alivyotoka alipo 5,000 wake enda zake. Sasa wanaumia vijana, ukiwapa show zao wanaona wakashifu na wakejeli, wajidai una hela, sina hela. Na waambia waamke, wakibeba kama mimi nawapa challenge. Hawana kitu. Waulize simu anazotimia simu gani? Aulize. Kama pana mtu ana iPhone 17 mbali na yule anayepost, yule mmoja asema utajiri wake wote mbali na kwenda Bongo Fanko, sijui challenge, sijui na nani, anaonyesha watu 17 hivi. What a rubbish. Kuna content creator ambaye hata alipi na 17. We nani wewe? Wewe unakutegemea usaidie cost watuonyesha 17 hivi.
Majigamba.
Majiga ya nini? Tuonyeshe migorofa tujue kwamba umeinvest. So lazima muamke mfanye kazi. Mtabaki mutapata tabu sana, mtaambiwa kila siku watoto wadogo utawatukana kwa sababu muamki. Umeona? Wao wana wenzi wao pesa wao wao. Sasa achana nao kama.
Mpenzi mtazamaji, sisi tumefikishwa hapa na Keo Cabs Diani. Hawa ni wakali wa usafiri. Kwa mfano unataka kwenda SGR transfers, wala kwenda airport pale, wale ambao wanataka kupenda adventure, unataka kwenda Mambrui, unataka kwenda Bora Bora, unataka kwenda Shimba Hills, unataka kwenda Shimoni. Make sure unawacheki Instagram Keo Cabs Diani. The good thing ni kwamba usafiri wao uko very very safe na pia bei zao ziko very efficient. Kumalizia malizia mzee. Sitaki kukuchosha sana kwa sababu una ratiba nyingi. Leo si tumepost na mashabiki wamepeana maswali yao, na ningependa nikusomee maswali yao uwajibu, kwa sababu hii pia ilikuwa tunataka kuwapea mashabiki nafasi waweze kuuliza maswali wewe star wao. So nitauliza hapa Facebook, ha? Kuna follower mmoja anaitwa Omari Mwabata ameuliza, tunahitaji kujua usafi wa nguo zake anazofanyia kazi, huwa anafua?
Yeah, nguo zinafuliwa. Zinafuliwa. Nguo zangu ziko vizuri. Mwambie tu zinafuliwa.
Haya. Kuna mwingine anaitwa David Muema. Hili sio swali bali ni kama pongezi. Anasema anapenda anavyo support other upcoming youths around Ukunda. Keep that spirit, Madundo Brown. That is more than empowering. Na Ramadan Remi Mwachili, na pia kuna mwingine anaitwa Montana akiwa ameuliza swali moja, ameuliza kwamba nataka kujua Fatuma Kikebe ni nani? Na mwingine akauliza muulize Fatuma Vikebe ni nani?
Hilo jina ni jina tu ambalo unajua mimi ni mtu ambaye naweza zua tu neno kutokana na watu wengi wananiangalia within a day. So mimi naweza ropoka tu, Mungu amenibless hivyo. Niongee tu neno, hey! I'm influencer by the way. Mimi naweza ropoka neno tu na watu wakalishika tayari. Zamani nilikuwa ni hilo Fatuma Vikebe, ngaja na shikamoo, ngaja na gani. Yaani kila siku nabuni kitu kipya. Nikikiongea tu mimi nakiongea kama fani. Ebu sasa watu wanakuta kwamba it's real. Umeona? Sasa huwa I think kwamba tu nijaliwa tu na Mungu ya.
Mwingine anaitwa Bushe Sambi, na sio swali lakini pia amesema kwamba mwambie Madundo ni Abushe huyu. Mwanae sana toka Tiwi, toka anaanza na Alwatan Zumbe. Tuko pamoja na mkubali sana since day one. Madundo to the world.
Kabisa.
Wa mwisho kabisa anaitwa Hamis Kuzi. Amesema kwamba muulize chanya anafanya ni content ama akili yake iliingia hewa kidogo. Juu mimi huwa sielewi. Muulize ni content ama ni akili yake iliingia hewa kidogo. Maana huwa simuelewi.
Ni content tu. Wengi wanajishangaa mbona yuko hivi kwenye kamera, kwenye kamera yuko hivi. Mimi niko poa. Mimi niko vizuri na sijachizika. Wengi wanaamini mimi ni chizi. Lakini mimi niko vizuri mzima sana. Wasiamini kwamba nilichizika, niko poa. Yeah. Ni wazoee watu, mimi niko sawa.
So talking about your vision, Madundo Brown anajiona wapi ndani ya miaka 5 ijayo?
Mi naomba tu Mwenyezi Mungu anipe uzima mwanzo huu miaka 5 nifike. Alafu chengine mi naomba tu Mungu yani niwe big artist than I am sasa hivi. Mi sasa sijioni kwamba nimefika. Mi najiona bado hata niko chini. Umeona? Kwa sababu my dream ni kuwakilisha Kenya, na hata Kenya tu bali Kwale na Coast nzima, to the national, to the international levels. Yeah, that's my dream.
Okay, na saizi hapa Kenya ukiangalia, juzi ilikuwa na Obinna. So labda hii Kenya labda kuna mtu ambaye unamkubali sana ambao hujafanya naye collaboration, ungependa kufanya naye collaboration?
Ah, yeah. Wako watu ambao natamani sana kufanya nao, kina Mamitho. Wako wengi, mostly Nairobi. Hapa Kwale sijawaza. Huwa nawaza kwenda high, siwazi kwa wastani.
Ndio ulikuwa unasema Nairobi sasa labda.
Nairobi kule wengi tu ambao I have connection with them. Ni time tu iseme nifanye nao.
Okay. Na pia hapa kwenye hii episode umemtaja Diamond kama mara 4, mara 5. Is he your role model?
Si role model wangu, lakini huwa naangalia yeye ndio yuko mbele kikwetu sote. Yeye ndio anatuwakilisha as African artist. So tunaangalia chenye anafanya. Njia gani anazotumia kujipush. Njia gani anazotumia kuteka watu masikio. Umeona?
Yeah.
Diamond anaweza toa nyimbo akakwambia ikashifu ngoma. Iongelele kwa ubaya. Sio kwamba unaiongelea kwa ubaya. Ukiongelelea mimi nitajua ngoma gani. Lazima niingie YouTube niangalie. So it's a matter of marketing. So ana mtu ambaye anajua game na ni mtu ambaye amelistudy akaleka pamoja hivi. So I think is the best.
Mi binafsi, hili sio swali lakini nataka kuku appreciate kwa sababu Madundo uko na numbers nyingi lakini unanifollow Instagram, unanifollow TikTok. Na licha hivyo una comment YouTube post zangu, una repost. Ni nadra sana. Ni nadra sana kupata mtu mwenye numbers anaangalia watu ambao wana grow size. So mi binafsi I'm very humbled na sikutegemea mtu kama wewe utafanya kama hivyo, na hujui impact gani inayo kwetu sisi ambao tunaanza, kwa sababu inatuaminisha kwamba tunaweza, inatuaminisha kwamba pia sisi tuna uwezo wa kufikia penye huko.
Kabisa.
So mimi kwanza nitakupa pongezi na nitakushukuru na I really appreciate you brother, na Allah kuzidi kufungulie.
Sote.
Na pia kwa nyoyo yako nzuri ambao una sisi ukuze wengine zaidi. Kina Nigafila umeashika, ushikana wengine wazidi kukua, na inshallah game yetu izidi kukua kwa umoja zaidi.
Amen.
Sasa lakini kuna lazima huko mtoto pia lazima wakati ulipokuwa unaanza kuna mzazi labda alikuwa na wasiwasi na wewe. Ni neno gani ambalo unaweza kusema kwa wazazi ambao watoto wao wanataka kuanza content lakini labda wanazuia, wanasema ni ujinga, ni utoto? Unawaambia nini wazazi?
Mimi kitu naweza waambia wazazi, sanaa ni kazi. Sanaa ni kazi, na sanaa ndio kazi ambayo ina pesa kushinda kazi zote humu duniani. Pesa za haraka sana ambazo hatujazifanyia kazi. So I think kwamba ni muda wazazi waachie watoto wapate haki yao. Kimimi hapa na prefer kwamba arts pia ni sanaa, chimbuko la sanaa hapa Pwani. Watu hawajaligundua lakini ni chimbuko la sanaa. So I think kwamba wazazi wawape uhuru watoto wafanye kazi. Kwa sababu wengi wameweka kwamba sanaa inapotosha, sanaa ni umalaya, sanaa ni upumbavu. Lakini sanaa ni venye utaipeleka. Umeona? Yeah. So kimimi tunashauri wazazi wasikandame sana watoto. Sanaa pia ni kazi kama kazi zingine.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna baba mdogo pale ya kuwatch saizi, wamuinspire sana, kila akikuangalia anatamani kuwa kama wewe. Anatamani pia sasa na yeye pia at least afike penye umefikia saizi, japokuwa unataka kufika mbali lakini penye umefikia na yeye afikie. Wewe unamshauri nini kijana kama yule?
Mimi nawashauri tu wafanye kazi. Na acha leo watu wa like, watumie wame like. Mimi hata ukiangalia video zangu nyuma kuna likes kama 70, video ya likes 20, video ya likes 100. It's because that time watu hawakuwa wanaona cha inafanya. So I think kwamba kuna muda utafika tu likes zitakuja. Sasa za post picha tu hivi ukaona imefikisha almost 20K likes Instagram, na ndio app ngumu.
Kweli.
TikTok ngaipost ikafikisha almost 30K. So it means that watu washanizoea. So kuna muda your consistency ndio itakuletea mashabiki, your good work ndio itakuletea new clients on your production. So I think wafanye kazi. Mungu atawabless tu, mimi nawaombea na wasishindane. Maisha hataki ushindane wala sitamani mafanikio ya mtu.
Kweli.
Mafanikio ya mtu huwezi jua mtu ameshinda kwa waganga, amelala kwa waganga. So be you, fanya kazi zako, kama Mungu akuona atakuona tu. Siku yako ikifika, riziki yako itakuja kwa njia tofauti. Labda pia sanaa itakuja kujulisha na mheshimiwa, ukupatie tu kazi uingie kazini. So bidii yako ndio malipo yako.
Mi brother, nadhani tumefika mwisho, na nimependa our conversation.
It was really good na naku appreciate sana, umevunja ratiba zako umeweza kufika hapa kutoka Bamburi. Nasikia siku hizi ni mtu wa mjini bwana, lakini all the way umekuja mpaka Mvindeni hapa bwana. So tuna appreciate sana. So ladies and gentlemen, tumekuwa na the one and only, the guy himself, Mr. Madundo. So shukran sana, tumefika mwisho wa kipindi. Kama kawaida yetu YouthPod hukua kila Jumatano na inapatikana wapi? Inapatikana YouTube. Account yetu, channel yetu inaitwa chuni_flick. Lakini usisahau kwamba tuko wapi? Tuko Melting Point Fast Food and Caterers, wakali wa catering kwenye events zako zozote, na pia wako na restaurant. Inapatikana wapi? Inapatikana Mvindeni opposite Kentes. Kama kawaida, mimi naitwa nani? Mimi naitwa Chuni, I've been your host. Until next time, shwam.
Usikose kutazama YouthPod kila Jumatano.